Mimi nimefurahi Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata kama nilifika mbele yako kidogo, najua ulikuwa Isiolo na sisi tumetoka na Osoro Malava na tunaelekea mkutano mwingine Nairobi. So tulikuwa tumejiomba tutoe kitu yenye tumekuja kusaidiana nao kanisa ili tuweze kusonga hapo mbele. Lakini nikiondoka watu wetu wa Kisii, mimi nafurahi sababu nyinyi jamii ya Omogusii, nyinyi ni watu wa bidii, nyinyi ni watu ambao hujifanyia kazi na mmeweza kuishi kwa amani kona zote za Kenya. Ukienda Mandera utapata wafanyabiashara wa Kisii wako huko, kweli si kweli? Uende hapa Kisumu, Omogusii wako hawako. Ukija Kikuyu, nina jamii Kikuyu town and environs hapo Kinoo ya not less than 5,800 wa watu kutoka Kisii ambao tunaishi na wao Kikuyu. And they are all very hardworking people. Na bidii yenu ndio inafanya nchi yetu na uchumi ya Kenya yetu isonge mbele. And I want to commend you and thank you. La pili, nyinyi kama jamii ya Omogusii, nyinyi ni watu wakarimu, mnakaribisha wageni, mnaishi na wao vizuri, na la muhimu zaidi, nyinyi sio watu wa siasa za ukabila. Kweli si kweli? Mimi nakumbuka Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati Mwai Kibaki alisimama kiti cha urais, kura zilimiminwa kwa Kibaki kutoka Kisii. Wakati zilitangazwa tukauliza hiyo ni Nyeri ama ni Kisii? Ikifika kupiga kura, mnaangalia kazi na mambo ya mpango wa kazi ya kiongozi, sio kabila. Kweli si kweli jameni? Na niwapongeze na niwaulize kwa heshima. Mliona hata sisi wakati tumeanza kuingizwa kwa siasa potovu, siasa za ukabila, siasa za kugawa maeneo, wengine wakasema wa Kisii ati kura yao ni kidogo, walikuwa wanafanyiwa hivi, kura yenu ni kidogo hivi, share yenu ni kidogo. Tukasema liwe liwalo, jamii ya Wakisii na jamii zingine Kenya ni Wakenya, ni walipa ushuru, wana haki ya maendeleo na kutumikiwa na serikali kama Wakenya wengine wote. Na ndio mliona tumesimama kidete, hata tukiwa viongozi kutoka Mlima Kenya, tukasema hatutakubali mtu yeyote atutenganishe sisi na Wakenya wengine, sababu kama jamii ya Omogusii, sisi jamii ya Mlima tumetapakaa Kenya na dunia mzima. Vile vile nitawaomba nyinyi tusikubali hata kidogo kiongozi ama viongozi yeyote atuletee siasa potovu za kutugawa. Tujumuike sisi wote. Ukiangalia hapa, hawa viongozi wako hapa wote, tuko milengo yote ya kisiasa. Wako wabunge walichaguliwa na chama cha ODM, wako wengine hata MCA rafiki yangu nimeona hapa independent, wako wale tulichaguliwa kwa vyama za Kenya Kwanza, lakini leo tumejumuika sababu ya maendeleo ya kanisa letu hapa. Hiyo ndio Kenya mpya tunataka, na nitawaomba watu wetu tuungane pamoja, tushirikiane ili tujenge Kenya pamoja. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nimekuja na mchango yangu na pia nilitumwa na rafiki yetu Mheshimiwa Waziri wetu wa Usalama wa Ndani, Waziri Kipchumba Murkomen. Alikuwa pia amealikwa na Jafo, lakini alikuwa na shughuli nyingine ya kikazi, hakuweza kuja, na amenituma pia na mchango wake. Mnajua Kipchumba Murkomen? Mnamjua waziri wetu wa ndani na usalama? Si ndiye amechukua ile Kazi ilikuwa ya naibu wa rais. Sasa akifanya kwa bidii kama naibu wa rais, hata siku nyingine Mungu atamuonekania. Na mkiangalia huyu Jafo kama first term kuingia bunge, amekuwa kiongozi wa kitaifa, national treasurer wa chama kinachoongoza nchi. Huyu Jafo si mtu wa kusimama rais mwaka ingine. Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? So mtapangana na Jafo, mtapangana na yeye, tutembee pamoja na yeye, na mtapangana naye na William Ruto na huyu Kithure Kindiki profesa. William Ruto amalize yake 10, alafu tupangane tujue Jafo atakaa wapi hapo, ili kesho yake akuwe rais. Rafiki yake Kipchumba Murkomen amenituma na shilingi milioni 1.
Chidokere we are 1 million Kenya shillings.
Na mimi simnajua mimi ni rafiki ya Jafo, na tena mimi ni rafiki ya watu wa Kisii, sababu nyinyi hamna ukabila, sababu nyinyi mnapenda biashara na shilingi kama sisi watu wa mlima. Si mnapenda shilingi? Si hata mimi ni wa kusema shilingi na ingine na ingine, sababu nilikuwa kiongozi wa wengi. Sasa tuko na broad base. Sasa mimi ni kiongozi wa wote, wa viongozi wa wote na mbunge wa Kikuyu, na mimi nimemtea shilingi milioni 1. Haya, abantu baitu mtaanza kwa amani. Nikirudi Kikuyu waambie Kisii kwa imara, iko nyuma ya William Ruto na Kithure Kindiki na Jafo. Kikuyu chache kura itamiminika hapo mbeleni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Turudi tena.
Warudi tena. Warudi tena. Ndugu yangu Kimani Ichung'wah, asante sana. Asante sana, asante sana. Mwambie waziri yangu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ambaye aliambiwa, rais alimwamrisha hiyo barabara itengenezwe. Mungu awabariki sana. Kibawatema! Ya Kibawatema! Iko zawadi yako hapa. Ile chui, hii chui ya Mheshimiwa Silva.